Basi Mungu amependezwa tukutane tena mahali hapa kwa ushirika huu wa Africa Repent. Mungu anapendezwa leo tuangalie moyo wa Manasseh, moyo wa Manasseh. Katika ubao tumeandika Manasseh Repentance ambao inamaanisha toba ya Manasseh. Hatuangalii tu toba bali tunaangalia mpaka vile Manasseh alivyoregeshwa kwa Mungu, alivyofanya uovu mkubwa sana zaidi ya mfalme yoyote Israeli. So hii itakuwa mojawapo ya somo ambalo Mungu anapendezwa nijiangalie sana katika moyo. Nimwangalie huyu mfalme ambaye alikuwa mwovu kweli zaidi ya wafalme wote kabisa, na jinsi pia ile neema kubwa kabisa ambayo huyu mfalme alikuwa amepewa, lakini hakuona hiyo neema, basi akaishi tu maisha yake. Taangalia kuhusiana na toba yake. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nayo, kugeuka kutoka kwa maovu. So huyu mfalme lazima kuna mahali aliasi, alafu akazungumziwa na Mungu, Mungu akamwadhibu chini ya hasira ya Mungu, alafu akageuzwa. Tutaangalia hayo, na pia kuna watu ambao tutawaangalia kwa uwezo wa Mungu. Tutamwangalia babake. Babake alikuwa anaitwa Mfalme Hezekia, King Hezekiah. Tutaangalia kwa nini ni muhimu huyu baba. Pia tutamwangalia huyu ambaye anaitwa Nabii Isaia, Nabii Isaya. Huyu pia tutamwangalia kwa nini ni muhimu. Maana Hezekia alikuwa mfalme ambao ni mzuri na alikuwa sawa na Mungu, lakini alikuwa hajapata mtoto, hakuwa na mtoto. Alipokuwa mgonjwa kweli, alikuwa anatembea katika njia sawa na Mungu, alikuwa sawa kabisa. Lakini alipokuwa mgonjwa, si ilikuwa ni pigo sababu ya dhambi, ilikuwa ni apumzike aende paradiso. Lakini akiangalia hali yake alikuwa hajapata mtoto. Wakati huo huyu nabii ambaye anaitwa Isaia ndo alikuwa kama nabii wa babake. Alikuwa babake wa kiroho, si kama nabii, alikuwa babake wa kiroho. Manasseh alikuwa hajazaliwa. Hezekia akalia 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 akalia, Mungu akamsikia, akamuongezea siku. Baada ya kuambiwa kwamba atakufa ni hapa kwa reda, tutasoma kwa maandiko. Alafu alikuwa na mtoto, akaongezewa miaka 15. Hii miaka 15 ndo kama bonus kwa maisha yake. Hii ni bonus kwa maisha yake. Sasa katika miaka hii 15, uwezekano ni kwamba kwa mwaka wa tatu katika hiyo 15 alipata mtoto ambaye anaitwa Manasseh. Manasseh alikuwa kwa viuno. So ilikuwa ni wazi Manasseh asizaliwe. Maana hii miaka 15 ni ile nyongeza ya kuongeza ambayo Mungu alimpatia huyu mfalme Hezekia. So huyu mtoto alikuwa hafai hata kuzaliwa. Alikuwa stahili kuwa ile, kwa lugha ya kimombo waweza sema not supposed to be born huyu mtoto. So akizaliwa haoni hiyo neema. Licha ya kuwa sasa haoni hiyo neema, ndo anakuwa mfalme ambao ni muovu kabisa zaidi ya wafalme wote kabisa ambao waliwahi kuwa wafalme Juda na Israeli. So wewe unaona neema ambao huyu mfalme alikuwa anaichezea. Alikuwa aishi kama lile somo la huko nyuma, mahali pao. Aisha akijuazi hapa duniani hastahili kuwa. Lakini hiyo hakuiona ndani ya moyo wake. So ndio moyo tutauangalia kwa uwezo wa Mungu, na tutaangalia venye Mungu alimregesha. Na tutaangalia pia ule uovu alikuwa ndani. Na tutaangalia ile kujisahau, alikuwa amejisahau. Hastahili kuwa hapa mahali pao. Hakustahili hata kuzaliwa. Angechukua kama neema imnyenyekeze. Lakini hakuona hiyo. Sasa tuamini, tuombe. Alafu tuendelee. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, mtakatifu wa Israeli. Mungu, hakuna mwalimu isipokuwa wewe Baba. Mungu, tunapoangalia toba ya Manasseh na hata kuregeshwa kwa Manasseh Bwana, kutoka kwa mwanguko mkubwa sana, naomba Mungu mapenzi yako acha yakatimie kwa hawa ambao wako mahali hapa na kwa sisi ambao pia tuko mahali hapa na wale pia watakaosikia Bwana. Mungu, nenda ukachukue msukani katika mafundisho haya yote, na Mungu itakuwa ni bure kama hautavivia neno hili Bwana. Mungu, nenda ukazungumze nasi, sio tu ni somo, lakini liwe ni somo la kututransform. Tusaidie Bwana. Na kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Acha tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili 1 mstari wa 6. 1 kuanzia 1 mpaka 6, samahani. Wafalme wa Pili 1 mpaka 6.
Wafalme wa Pili 1 mpaka 6, maandiko yanasema, baada ya kifo cha mfalme Ahabu, nchi ya Moabu iliasi dhidi ya Israeli. Basi Ahazia alikuwa ameanguka huko Samaria kutoka
Hiyo ni Wafalme wa Pili.
yeah.
Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, samahani, nafaa iwe 20. Samahani. Hapa kunafaa kuwe na 20. Sawa sawa, 20 ni sawa. Wafalme wa Pili 20, tuanze 1 mpaka 6 sasa.
Wafalme wa Pili mstari ni wa 20. Wafalme wa Pili mlango ni wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Nyakati katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwake na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa, hutapona.
Yeah, mpaka hapo ni sawa. Tuona babake Manasseh, tutazidi kumwangalia, lakini kwa sasa babake Manasseh ni Hezekia. Tuangalie Hezekia. Hezekia ni mgonjwa. Hezekia yuko karibu kufa. Alafu tunamwona nabii ambaye alikuwa anatumika. Nabii ambaye Mungu alikuwa anamtumia alikuwa ni Isaia. Isaya alikuwa nabii. Sawa sawa. So huyu yuko tayari kufa na nabii ambaye Mungu amemzungumzia ni Isaya. Huyu ndo amezungumziwa Isaya. Sasa anampa ujumbe kwamba Mungu amenituma nikwambie hivi na hivi na hivi. Huyu ndo alikuwa nabii ambaye alikuwa on ground, alikuwa anatenda kazi, anatenda kazi. Hivyo ndo Mungu anasema. Endelea tafadhali.
Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, Ee Bwana, kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Naye Hezekia akalia kwa uchungu. Kabla Isaya hajaondoka katika huwa wakati, neno la Bwana likamjia, akaambiwa, rudi ukamwambia Hezekia, kiongozi wa watu wangu, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuponya. Siku ya tatu kuanzia sasa utapanda kwenda hekalu la Bwana.
Yeah. Weza rejelea mstari wa 3, asante. Mstari wa 3.
Ee Bwana, kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Naye Hezekia akalia kwa uchungu.
Yeah. Hezekia alikuwa mkamilifu. Hezekia alikuwa mkamilifu. Biblia ya Kizungu anasema I beseech thee, O Lord, remember now how I walk before thee in truth. Alikuwa anatembea katika kweli. So alikuwa hafi kwa sababu ya uovu. Hakuwa anakufa kwa sababu yuko chini ya hasira ya Mungu. Alikuwa anakufa kwa sababu muda wake umefika wa kuondoka duniani. So elewa tafadhali, alikuwa hafi kwa sababu yuko katika dhambi. Alikuwa yuafa si kwa sababu yuko chini ya hasira ya Mungu, lakini ametembea kwa kweli, ametembea with a perfect heart, na moyo mkamilifu. So anamwambia Mungu, Mungu kumbuka alipotembea, ametembea katika ukamilifu, ametembea katika kweli. So hakuwa na uovu wowote. Si uovu ndio ulikuwa unamweka unampeleka shimoni. Si uovu ndio ulikuwa chanzo cha mauti yake. Hezekia alikuwa msafi. Hezekia alikuwa anatembea nuruni. Hezekia alikuwa mwenye haki, hakuwa na uovu wowote ule. Na Mungu alikuwa pia amefanya kazi kubwa kwa maadui kwa kutuma malaika kuwaua. Maadui wengi sana Mungu aliwaua. Yao. Maadui kama hawa. Hawa maadui Mungu alikuwa amewaua. 185,000 alikuwa amewaua na malaika mmoja. Alipolia. So ni mfalme ambaye alikuwa sawa.
Lakini siku zake zimefika. Sasa anamlilia Mungu. Kwa nini anamlilia Mungu? Ametangaziwa mauti hapa. Ametangaziwa mauti hapa. Hapa ametangaziwa mauti. Hapa ametangaziwa mauti. Lakini bado anamlilia Mungu kwa sababu gani? Hakuwa ako na mtoto. So anamlilia Mungu ili akitoka kuwe na mtoto wake ambaye atatawala Waisraeli. Hakukuwa na mfalme. Hakuwa na mbegu ambayo ameacha. Sasa anamlilia Mungu kweli. Angalia sana umoyo. Mungu alipomwambia Adamu kila utakufa, Adamu akala, akafa. Mimi na wewe tukazaliwa kama wafu katika dhambi. Mungu amesema utakufa. Na licha ya kuwa Mungu amesema ukila utakufa, mimi na wewe tukizaliwa ni watu ambao wamezaliwa wanafaa ingia katika ziwa la moto, mauti ya pili. Ushatangaziwa mauti ya pili ukiwa tumboni. Ukitoka yafaa ufanye nini? Yafaa umlilie Bwana. Yafaa umlilie Bwana. Mlilie Bwana kweli kuendelea. Manake huyu ametangaziwa mauti na Mungu. Neno la Mungu. Mungu amesema utakufa. Ndivyo hivyo na sisi pia. Hebu ipokee hivyo ndani ya moyo. Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tukizaliwa tuko na dhambi. Yafaa tufe katika Ufunuo 21 mstari wa 8. Yafaa tufe. Lakini alipoanza kumlilia Bwana, alipoanza kumuita Mungu, alibadilisha moyo wa Mungu. Alibadilisha moyo wa Mungu. Hivyo ndo Mungu ananiita nifanye, hivyo ndo Mungu anakuita ufanye. Ya wenye dhambi ambao hawajafikia Kristo, ambao wanasikia na ambao pia wako hapa, wale ambao hawajafikia, kama umefikia Mungu akubariki kwa hilo na uzidi. Wale ambao hawajafikia, tumetangaziwa mauti. Lakini Hezekia aligeuka akaangalia ukuta. Nimetangaziwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Wale wote wamezaliwa kwa Adam, ziwa la moto linawangoja. Mimi nimetangaziwa hivyo. Yafaa nifanye nini? Huu ujumbe yafaa niupokee vipi? Yafaa niupokee, alafu nigeuke ukuta, nianze kumlilia Bwana, nianze kukiri dhambi zangu na kuziacha, na Mungu anasikia na Mungu atageuza. Ya, inawezekana. Inawezekana. Kifo kimetangazwa. Uweza ona sababu ya kwa nini alikuwa anamlilia Mungu. Alikuwa anamlilia Mungu kwa sababu alikuwa anaomba Mungu ampatie mtoto ambaye ataendeleza huo utawala wake. Hakuwa na mtoto, tutaangalia. Ndio maana alikuwa anamlilia Mungu. Tuendelee tafadhali. Mstari wa 4 ni sawa.
Kabla Isaya hajaondoka katika huo wakati, neno la Bwana likamjia akaambiwa, rudi ukamwambie Hezekia kiongozi wa watu wangu, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako. Nitakuponya siku ya tatu kuanzia sasa utapanda kwenda hekaluni la Bwana.
Ya, matumaini ni nini? Tumetangaziwa mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Tukizaliwa tuko na mauti. Alafu tukitembea mahali petu ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hiyo ndio mauti ya pili, si ndio? Lakini ilichukua muda gani? Ilichukua muda gani kwa mfalme Hezekia kugeukia ukuta na kumlilia Bwana mpaka kugeuza moyo wa Mungu? Ilichukua siku? Ilichukua masaa? Ilichukua miezi? Ilichukua miaka? Inamaanisha sikio la Mungu liko tayari kukusikia kilio chako, wewe ambaye Mungu amekutangazia mauti. Mimi ambaye Mungu amenitangazia mauti nikijiweka hapa. So shida iko na mwanadamu. Mbona twakaa sana katika wokovu? Mbona tuenda miaka mingi? Si eti Mungu asikii. Mungu ashakutangazia jehanamu. Nishaona jehanamu. Nifanye nini? Geukia ukuta, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Mungu anatenda. Hezekia hajatoka katika hiyo sehemu. Hajatoka. Mungu tayari ashasikia. Anamwambia rejea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wokovu ni very fast kwa uwezo wa Mungu. Moyo wa Mungu unageuka. Ukitubu tu hapa, yeye pia anageuza moyo wake na mawazo yake. Anasema nimeona machozi yako. Nimesikia kilio chako. Endelea tafadhali.
Nitakuongezea miaka 15 katika maisha yako, nami nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi.
Naweza rejelea 6 sehemu ya kwanza.
Nitakuongezea miaka 15 katika maisha yako.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia nitakuongezea. Amebadilishaje moyo wa Mungu? Haraka sana. Moyo wa Mungu uko hivyo. Mungu si mtu mgumu. Ukilia kweli kutoka kwa moyo wako, ukiendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, ukikiri dhambi na kuachana nazo, Mungu anakuonyesha Kristo. Ya hivyo Mungu akamuongezea miaka mingapi sasa?
15.
15. Ndio maana hapa tumechora Hezekia tumemchora hapa mfano. Huyu ni Hezekia. Hakuwa yuko na mtoto, tutazidi kuangalia, lakini tumechora katika kiuno chake tumechora Manasseh. Manasseh alikuwa kwa viuno, wanaume wako kwa viuno vya watoto, wako kwa viuno vya wanaume. So Manasseh, Hezekia akilia akimlilia Mungu, Manasseh alikuwa hapa kwa kiuno. So Hezekia angesema Bwana inatosha, alafu alale afe. Ina maana huyu mtoto yuko kwa kiuno hangezaliwa, hange exist, hafai kuexist. Yeah. Hafai kuexist huyu Manasseh, hafai. Hafai kuexist, hafai kuzaliwa. Manake yuko hapa. Hezekia akifa, Manasseh pia hatazaliwa, hataona ulimwengu, hataona jua. Basi ina maana huyu mtoto kama atapata neema ya kuishi, anafaa ajue kwamba yeye hangestahili kuishi. Hangestahili kuona jua. Na anaona jua kwa sababu babake alimlilia Mungu, akamuita Mungu, akatembea kwa njia zake, akamkumbusha Mungu, Mungu angalia hizi njia zake. Mungu, sina mtoto wa kuendeleza ufalme wangu na kutawala watoto wako ambao ni Israeli. Akikalia kile kiti cha babake anafaa awe anatokwa machozi kila siku Manasseh. Lakini akipoteza hiyo ataishi kama mfalme muovu kabisa zaidi ya wale wafalme wote ambao wametawala Israeli. Hivi ndio sisi tunasahau neema. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Twaishi maisha machafu, twaoga katika dhambi, twaoga katika uzinzi, twaoga katika usherati. Sisemi hawa hapa, nasema wale ambao wanasikia hapa, naamini huo uchafu Mungu ametuosha. So nikitembea nikiwa kwa liwa hapa nijue sifai kuwa hapa. Alafu moyo wangu ushuke chini. Nianze kulia rehema na neema. Lakini huyu mfalme amepewa miaka 15. Hapa tumeandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tumeandika ile miaka, years, years ni miaka. Years, ile miaka ambayo aliongezewa kama bonus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonaje? Hebu jiweke kwa Manasseh sasa. Wazaliwa mwaka wa 3, alafu waambiwa babako alikuwa aondoke, lakini akamlilia Mungu. Wewe ukazaliwa katika hiyo siku, hizo siku ambazo ni kama bonus. Hizo siku ambazo ni bonus. Ataishi, anafaa ishi vipi? Anafaa ishi akiwa mnyenyekevu sana. Anafaa ishi na huo ushuhuda, na ishi akiogopa Mungu maisha yake yote. Na ishi kama babake venye aliishi. Babake alikuwa anaishi maisha masafi. Lakini tutamwangalia jinsi alivyoishi. Na tukwaje na uhakika kwamba huenda alizaliwa huu mwaka wa 3. Ina maana babake akimaliza hii miaka 15 akifa, basi anafaa awe na miaka 10 na
Mbili. Mbili.
Waelewa? Amepewa miaka 15. Tutaangalia Manasseh akizaliwa hapa. Basi ina maana hii miaka 15 ikiisha, Manasseh babake akifa, Manasseh akikalia kiti, ina maana anafaa akalie kiti akiwa na miaka 12.
Miwili.
Umeelewa? So acha tusonge mbele tuangalie Wafalme. Hii tumesoma. Hii nimeeleza. Hii ni sawa. Acha tusome hii. 2 Kings 20:21. 2 Kings 20:21.
Hezekia akafa, akazikwa pamoja na baba zake, naye Manasseh mwanawe akawa mfalme baada yake.
Rejelea tena. Sauti yako iko chini.
Hezekia akafa,
Hezekia mfalme akafanya nini? Hezekia akafa.
akazikwa pamoja na baba zake,
Hezekia akazikwa pamoja na baba zake.
naye Manasseh mwanawe
Manasseh mwanawe
akawa mfalme
Manasseh akawa mfalme
Baada yake.
Manasseh, ni Manasseh, Manasseh wetu yuko hapo. Manasseh akawa mfalme. Manasseh akawa mfalme baada yake. So babake amekufa, Manasseh sasa ndio mfalme. Sawa? So tuangalie next, tuangalie 21, 2 Kings 21 verse 1. 2 Kings 21 verse 1.
Manasseh alikuwa na umri wa miaka 12.
Manasseh alikuwa na umri wa miaka 12. Alikuwa na 12, alikuwa na 12 years. Akikuwa mfalme alikuwa na 12 years. Babake akifa tu akawa mfalme. Rejelea tena tafadhali.
Manasseh alikuwa na umri wa miaka 12
Manasseh alikuwa na umri wa miaka 12
alipoanza kutawala,
alipoanza kutawala,
naye akatawala huko Yerusalemu miaka 55.
naye akatawala Yerusalemu miaka 55.
Mama yake aliitwa Hefsiba.
Mama yake aliitwa Hefsiba. So alikaa katika utawala akiwa na miaka 12. Ina maana alizaliwa katika hii miaka bonus mwaka
3
wa tatu, si ndio? Ndo akae
Mm.
na miaka 12, si ndio?
12.
Iko sawa.
4, okay, 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ile samani. Amezaliwa hapa.
Eh.
Si ndio?
Unafaa uanze nne.
Nianze 4. Sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. So alizaliwa mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu Hefsiba akabeba mimba. Mwaka wa tatu Hefsiba akafanya nini? Hefsiba akabeba mimba. Nani yuko ndani? Manasseh. Mwaka wa tatu. Hezekia alifurahi vipi? Alifurahi kwa sababu amepata mtoto ambaye akitoka yeye atakaa katika kiti na ataongoza wana wa Israeli kwa njia zake zile ambazo yeye alikuwa ameishi kwa kufuata amri za Mungu. Lakini kitu ambacho Manasseh alifanya, Manasseh alisahau haya. Manasseh alisahau. Acha tuangalie Genesis 15:4. Manasseh alikuwa hapa. Watoto wanatoka kwa viuno. So akizaliwa akikalia kiti, sawa, amekalia kiti, anafaa ajue ndani ya moyo wake kwamba hangestahili kukalia hicho kiti. Yeye alikuwa hapa kwa kiuno cha nani? Kiuno cha babake. Babake angekufa, yeye angekufa. Sawa? Angekalia hicho kiti. Alikuwa hapa kwa viuno. Unaweza kusoma tafadhali?
Mwanzo 15 mstari wa 4. Ndipo neno la Bwana lilipomjia,
Neno la Bwana likamjia Abrahamu,
mtu huyu hatakuwa mrithi wako,
mtu huyu atakuwa mrithi wako,
bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe
bali mwana. Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu, mwana atakayetoka kwa viuno vyako mwenyewe
ndiye atakayekuwa mrithi wako.
ndiye atakayekuwa mrithi wako. So watoto wako kwa viuno. Watoto wangu Mungu ameweka hapa kwa viuno. Nikishiriki tendo la ndoa ndani ya ndoa na mke wangu, watoto wanaonekana, wanatoka kwa viuno, wanaingia katika tumbo, wanaonekana. Sawa? So Hezekia alikuwa na Manasseh hapa. Ina maana Manasseh leo akikalia kiti ajue babangu angekufa, yeye pia angefanya nini? Angekufa. Lakini neema ya Mungu kwa mwaka wa tatu katika hiyo miaka 15 bonus. Basi Mungu akaruhusu Manasseh atoke kwa kiuno cha babake aingie katika tumbo ya Hefsiba, alafu azaliwe, Manasseh azaliwe. Hii ndio ingekuwa inafanya kazi ndani ya moyo wa Manasseh. Hii ndio ingekuwa inamnyenyekeza Manasseh chini kwa floor, kila siku, kila usiku, kila mchana akimlilia Mungu. Kwa sababu ya hii neema ameliona jua, angefaa asilione hilo jua. Waona hiyo sasa? Hiyo ndio Mungu anataka tuangalie. Hatutasoma lakini Wakorintho wa pili 12 ukianza 1 mpaka 7. Yaongea kuhusiana na Paulo. Paulo alipata maono. Paulo alipata maono akaenda mpaka mbingu ya tatu. Aliporudi chini Mungu akaruhusu aekwe mwiba. Mungu akaruhusu aekwe mwiba ili moyo wake usijigambe.
Akawa yuko na mwiba, huu mwiba ukawa unaweka kwa laini ya Mungu Paulo, ili asijigambe kwa yale ambayo ameona huko mbinguni. Huu mwiba aliyekewa, hii ndio ingefaa iwe kama mwiba kwa maisha ya Manasseh. Yaani Manasseh anaishi lakini anajua babangu nilikuwa kwa viuno wakati ile alikuwa afe, yeye pia alikuwa afanya nini? Alikuwa aondoke, alikuwa asione jua, alikuwa asikalie kiti kama mfalme wa Israeli. Hii ndio inafaa Israeli, hii ndio ingekuwa kama mwiba ya kumweka chini na kumnyenyekeza. Mungu anasema last time niangalie Ufunuo 21 mstari wa 8. Mahali pao. Leo wapata mtu kama ni mzinzi na anatembea, anajigamba ndani ya uzinzi. Hii ni hatari. Manasseh anaishi hivyo. Mzinzi anafaa jue, mimi mahali pangu ni katika ziwa la moto na niko hapa kwa sababu ni mapenzi na ni neema ya Mungu. Yafaa nitubu, niunganike na Kristo, niishi maisha masafi. Na hii neema ambayo naishi sifai kuwa hapa. Hii ndio moyo ambao Manasseh ingekuwa inamnyenyekeza na wenye dhambi wengine ambao hawajaona nuru ya Kristo. Na wale ambao pia Mungu anawasongeza kwa Kristo, endelea kushuka, endelea kushuka, endelea kushuka. Na Mungu aendelee kucontrol moyo. So moyo wa Manasseh, moyo wake ulisahau, ulisahau. Hii ndio hatari, moyo wake ulisahau. Moyo ulisahau. Umepata mtu bara, msichana pengine anaishi maisha ya chini, umempenda, mmeenda kwa wazazi, mmekaa, mmemchukua, mmemleta Mombasa. Sasa nakwambia mimi nywele zangu huwa nasonga na 1000. Mimi huwa sifai champali. Na ametoka bara alikuwa anatembea mguu chuma. Na huko bara alikuwa ananyoa. Lakini sasa nakwambia hapana, 1000 hino kila wiki 1000. Sasa ukimwangalia unaambia wewe kuna kitu umesahau. Wewe si ulikuwa unanyoa nikikupata. Wewe kwanza ulikuwa mguu chuma. Nakwambia mguu chuma nani? Manasseh. Usisahau mahali pao. Walikuwa wanakula maembe. Lakini sasa nakwambia hata mkate si. Mkate. Chapati, chapati. Nataka pizza. Kusahau. Kutoka kwa maembe mpaka sasa kwa pizza. Kusahau, kujisahau hapa kwa moyo. Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Nisisahau mahali nimetoka. Tangu tumboni sisi ni wenye dhambi. Na mahali petu ni katika ziwa la moto, na Mungu ananiambia nimekupatia muda, masaa ya kuhesabiwa, siku za kuhesabiwa, miaka ya kuhesabiwa. Patana na mshtakiwa wako kabla hujaondoka hapa. Alafu nisahau mahali nimetoka. Niseme pengine next year nitapatana na Yesu Kristo. Tubuni, tubuni, mimi bado. Ama natubu nikia hapa sistahili kuwa na hilo ni neema, sitaki nisahau mahali nimetoka. Uendelee kupress on, kupress on. Maanake huyu ndo aliishi maisha machafu aliposahau hii yote. Aliposahau hii yote. Hata tuangalie dhambi zake. Yaani maisha machafu ambazo aliishi. Hapa tumeandika his posture, his posture of heart. Ama sawa, the posture of his heart. The posture of his heart. Posture inamaanisha ile hali ya moyo wake ndio hii ilisahau. Ndio maana unaona kila wakati Roho wa Mungu anawakaripia, anatukaripia, anatukaripia. Unaona mbona anakaripia kila masaa? Kuna kitu umesahau na Roho wa Mungu anakukumbusha usifate mkondo wa Manasseh aliposahau. Hapo hapo Wafalme wa Pili 21, unaweza kuanza mstari wa pili.
Wafalme wa Pili 21 kuanzia mstari wa 2.
Naam.
Akafanya maovu machoni pa Bwana, akafuata desturi za machukizo za mataifa ambayo Bwana aliyafukuza mbele ya Waisraeli.
Manasseh akafanya machukizo. Machukizo ni uchafu. Ufunuo 21 inasema nini? Wale watu ambao wanafanya machukizo, uchafu. Wale watu ambao wanafanya uchafu. Alifanya machukizo mbele za Bwana. Huyu mtu ambaye alikuwa atasizaliwe miaka ya sawa, nimekuongezea. Alikuwa asione jua. Sasa anakalia kiti Na bado anasahau, anafanya machukizo, anafanya uchafu. Ufunuo 21 inasema 8 yaongea kuhusiana na wale watu ambao wanafanya uchafu. Wale watu ambao wanafanya uchafu mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Manasseh hafai kuendelea kukaa kama mfalme kwa sababu anaendelea kufanya uchafu. Anaendelea kufanya uchafu. Hakumbuki mahali ametoka, angefaa asizaliwe. Hivyo ndo tunafaa, hivyo ndo tunakaa. Hata kwa wale ambao wameokoka ndani ya Kristo, niangalie nisisahau mahali Mungu amenitoa. Angalia usisahau mahali umetoka kama Manasseh. Unaweza kusoma Ufunuo tafadhali?
Ufunuo 21 mstari wa 8, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Yeah. Manasseh aliishi katika uchafu, tutazidi kuona. Manasseh aliishi katika hizo dhambi zote ambazo ziko hapa. Manasseh aliishi katika dhambi hizo zote. Manasseh aliua. Tutafika. Historia inaeleza alimuua mpaka Isaia. Manasseh. Historia. Manasseh aliabudu miungu. Tena si kuabudu tu, aliichukua mpaka akaingiza ndani ya hekalu la Bwana mahali amesema Mungu jina lake litakaa. So uchafu wote ambao umetajwa hapo, Manasseh alikuwa ndani, alikuwa kwa uzinzi na usherati wa kiroho. Alichanganya miungu, alijenga madhabahu tofauti tofauti. Aliabudu uchafu wote kabisa. Yaani kama kuna mfalme mchafu kabisa ni Manasseh. Hivyo ndio maandiko yanarekodi. Na ukiangalia mtu alipewa neema tu, babake alikuwa aondoke tu. Lakini akapewa neema tu na bado amekuwa mchafu kabisa. Unaweza rudi Wafalme wa Pili tafadhali? 21 mstari wa 3. Hizi ni dhambi za Manasseh, tunaangalia dhambi za Manasseh.
Akajenga upya mahali pa juu pa kuabudia miungu, ambapo Hezekia baba yake alikuwa amepabomoa. Pia akasimamisha madhabahu za Baali na kutengeneza nguzo za Ashera kama Ahabu mfalme wa Israeli alivyofanya. Akalisujudia jeshi lote la angani.
Akalisujudia jeshi lote. Yaani ile miungu yote ya angani yeye aliisujudia. Miungu yote, jua, mwezi, nyota, kila kitu cha angani yeye Manasseh alikisujudia, alikifanya kama Mungu. Manasseh anavunja amri za Mungu. Anavunja Exodus 20 verse 3, 4, 5, 6, zote kabisa anavunja. Hivyo ndo Manasseh anafanya. Uone penye mtu ambaye anaweza kusahau neema. Yaani kujisahau, hakuna kitu kibaya kama kujisahau. Ndio maana saa nyingine Roho wa Mungu anakasirika na wewe na mimi kwa sababu kuna kitu tunasahau na tukisahau tutakuwa waovu kama Manasseh. Lakini angekumbuka alafu aishi tu, akikumbuka mahali ametoka. Akumbuke ni miaka hii 15 ambayo babake alipewa free bonus akapatikana hapo. Hangeishi hivi. Lakini alisahau. Rejelea tena tafadhali.
3.
Ya rejelea 3.
Akajenga upya mahali pa juu pa kuabudia miungu
Akajenga mahali pa kuabudia miungu
ambapo Hezekia baba yake alikuwa amepabomoa.
Babake, angalia, babake alibomoa. Ilikuwa kumejengwa miungu. Babake akabomoa. Alafu babake ameishi maisha ya haki, anaondoka, anasema Mungu hapana, nipatie mtoto atawale. Mali nimebomoa, azidi kubomoa. Mtoto anapatikana. Sasa mali baba alibomoa, yeye ndo anaenda kujenga sasa. Hivi ndo mimi na wewe tutakuwa tukijisahau. Ile dhambi umekuwa ukiikemea, ukijisahau, ukiruhusu shetani akuzungumzie, ile dhambi uliyoikemea utaifanya. Kama ni usherati umekuwa ukikemea, uzinzi, uovu, hizo uovu. Kama uendelei na ukumbuke mali Mungu alikutoa katika hizo, Utarejelea hizo hizo na utazifanya na utatafuta mwavuli wa kujikinga. Utarudi vile vile kama Manasseh. Tuendelee tafadhali.
Akajenga madhabahu katika hekalu la Bwana.
Akajenga madhabahu. Yaani hekalu la Bwana haijatosha. Hekalu la Bwana huku amejenga madhabahu, amejenga madhabahu, amejenga madhabahu. Anasema sasa wacha niingie ndani ya hekalu la Bwana, ajenge pia madhabahu. Angalia penye ni muovu. Huu ndio moyo wa mwanadamu. Huyu mtu asingezaliwa hata Mungu anajua mbele na anajua nyuma. So ni kama Mungu anamwambia Hezekia, mimi nataka nikuondoe. Hezekia anasema nipatie mtoto. Mungu anasema huyu namjua huyu. Huyu namjua, njoo nikuondoe. Mungu nipatie mtoto. Mungu anasema sawa, chukua mtoto. Mtoto anaonekana hivi. Saa zingine tuweza kuomba Mungu akasema hapana, nijue. Mungu anajua uko mbele. Mtoto ni huyu anajenga. Hakuna mfalme ambao sijasoma ama nimesoma alijenga madhabahu ndani. Ndani unajua ni wapi? Ndani ya matakatifu. Anajenga hapo ndani ya hilo hekalu. Chukizo kiasi gani? Endelea tafadhali.
Akajenga madhabahu katika hekalu la Bwana, ambapo Bwana alikuwa amesema, katika Yerusalemu nitaliweka jina langu. Katika nyua zote mbili za hekalu la Bwana akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la angani.
Alijenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote. Jeshi lote la angani. Kuna mtu mmoja alikuwa na mapepo ambao ni jeshi. Yaliingia kwake akasema ni legion, si ndio? Legion ni jeshi 2000. 2000 kweli? Zile kondoo, zile nguruwe zilipotea ndio zilikuwa 2000. Legion ni kama 12,000. Hivyo ndio watu wanasema legion ni 12,000. 6 dozen, 6. Kama oh, dozen ni 12. Lakini legion nasikia ni kama ilikuwa 6,000 around 6,000 around. Majini wengi. So yeye anajenga madhabahu, anajengea hiyo miungu ndani ya hekalu la Bwana. Endelea tafadhali. 4 5.
Katika nyua zote mbili za hekalu la Bwana akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la angani.
Hiyo ni 5.
6. Hiyo ni 5 na ingia kwa 6.
Sawa, ingia 6. Ya Kizungu inasema, ngoja kidogo, ya Kizungu inasema and he built altars for all the hosts of heaven in the two courts. Two courts ni ndani ya hekalu la Bwana, ndani ya hekalu la Bwana, ndani. Ile ndio inaitwa courts, ndani ya hekalu akajenga madhabahu of the house of the Lord. Endelea 6 tafadhali.
Akamtoa kafara mwanawe mwenyewe katika moto.
Akamtoa kafara mwanawe mwenyewe katika moto. Mpaka hapo kwanza, kutoa kafara ni wanajenga madhabahu, alafu yule mtoto ambaye amezaa anamchukua, anamweka juu ya madhabahu, anamteketeza. Anamteketeza kwa miungu ambaye alikuwa anaitwa Moleki. Anamteketeza. Angalia Mambo ya Walawi 18 mstari wa 21. So hivi ndio mtu yote akijisahau ndani ya Kristo ama nje ya Kristo ataishi maisha kama haya.
Usimtoe mtoto wako yoyote awe kafara kwa Mungu Moleki, kwani utalinajisi kamwe jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana.
Endelea tena tafadhali.
Usimtoe mtoto wako yoyote awe kafara kwa Mungu Moleki.
Mungu alikuwa amesema usimtoe mtoto wako kafara kwa Mungu ambaye ni Moleki, usimtoe mtoto wako kafara. Walikuwa wanatoa watoto wao kafara, wanawateketeza. Hivyo ndio huyu mfalme alikuwa anafanya. Yeye hata afadhali ashukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa asizaliwe hii miaka 15 hapa kwa mwaka wa tatu ndio akapatikana. Badala anyenyekee, yeye Mungu anampa mtoto. Anachukua huyo mtoto anaenda kumweka kwa madhabahu, anamteketeza. Huu ni moyo wa kujisahau kiasi gani? Yeye mwenyewe hafai hata kuwa mfalme. Hafai hata kukaa katika kiti kama mfalme. Hafai hata kuona jua. Babake alikuwa akapumzike vizuri. Yeye anapata paka mtoto anamteketeza.
Babake alikuwa anatembea kwake na kupata mtoto mpaka zile years za bonus. Unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati Deuteronomy 18:10.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Yethro akasema, sifa na ziwe kwa Bwana aliyekuokoa wewe kutoka mikononi mwa Wamisri na Farao, na aliyewaokoa watu kutoka mikononi mwa Wamisri.
Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 18.
Kumbukumbu la Torati 18 inasema, 18:10 inasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mwenye msihiri.
18:10. Ya hivyo ndo Mungu amesema. Mungu alikuwa amekataa hayo yote. Waweza rejelea hiyo yako tafadhali? Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Asante sana.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 inasema, asionekane mtu yoyote miongoni mwenu
Asionekane mtu yote miongoni mwenu
ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto,
ampitishaye mwanaye ama binti yake katika moto. Manasseh alifanya hivyo, na Mungu alikuwa amesema yeye asifanyike. Endelea tafadhali.
atakayefanya uaguzi, ulozi, anayetabiri nyakati,
Atakayefanya uaguzi, ulozi, anayetabiri nyakati,
anayeshughulishwa na uchawi,
anayeshughulishwa na uchawi. Manasseh alifanya haya yote.
wala arogaye kwa kupiga mafundo,
Wala arogaye, endelea,
wala mwaguzi, au anayeabudu mizimu, wala awaombaye wafu.
wala mwaguzi, au anayeabudu mizimu, wala awaombaye wafu.
Mtu yeyote afanyaye mambo haya ni chukizo kwa Bwana.
Mtu yote afanye mambo haya ni chukizo kwa Bwana. So Manasseh alifanya hayo yote. Manasseh alikuwa chukizo kwa Bwana. Mungu amesema yasifanywe. Yeye alikuwa anayafanya kwa ujasiri. Na alikuwa amesahau neema. Neema mali ametoka ni katika bonus. Hizo miaka ambayo ilikuwa bonus. So tafadhali usijisahau katika njia yote ile, ndani ya Kristo ama nje ya Kristo, usijisahau. Hivyo ndio Mungu anasema. Usijisahau. Usijisahau. Ukiangalia Kutoka 20 mstari wa 3 na 4, aliabudu miungu mengine. Mungu anasema usiabudu miungu mengine. Kutoka 20.
Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Ya. Mungu amesema usiabudu miungu. Usiwe na Mungu mwingine. Alikuwa na miungu mingi hata ihesabiki. Miungu mingi hata ihesabiki. Hivi ndio Manasseh alikuwa. Ukiangalia hiyo hiyo Kutoka 22 mstari wa 18, hapo hapo tu mbele
Kutoka 22 mstari ni wa 8.
18,
Kutoka 20 mstari ni wa 18, usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
usiruhusu mwanamke mchawi aishi. Manasseh hata si eti yeye ni mfalme, si eti hakuruhusu mfalme, hakuruhusu mwanamke mchawi aishi. Yeye mwenyewe alikuwa huyo mwanamke mchawi. Yeye mwenyewe alikuwa huyo mfalme mchawi. Na kwa sababu yeye sasa ni mchawi, watu wote wa Israeli wengi sana wakawa wachawi, lakini kulikuwa na wengine wakawa wachawi. Kwa sababu gani? Mfalme ni mchawi, wale wengine watakuwa nini? Watakuwa wachawi. Uchawi ni kama sasa umepewa nguvu. Ni sawa na kiongozi wa nchi, sisemi hapa, nasema kiongozi wa nchi awe analala na wanaume wengine, awe anakubali katika ndoa za kijinsia, awe anaunga mkono, ama yeye awe mmoja wao. Nasema tu mfano, si nchi, awe mfano, nasema mfano, yeye awe hivyo. Wale wengine wote watafanya nini? Ya, wote watakuwa hivyo hivyo. Wote watakuwa hivyo, kwa sababu kama kichwa yuko vile, ni kama tikiti, ni go ahead wamepewa. So aliharibu nchi. Alifanya watu wengi sana wakaweka mioyo yao katika Miungu, mfalme Manasseh. Alafu kuna nabii ambaye alikuwa wakati huo wa babake Isaia. Isaia alijaribu kumuonya. Isaia alijaribu, babako hakuishi hivi. Umesahau, kuna kitu umesahau wewe. Babako haya yote, haya yote, haya yote alikuwa anayajua Isaya. Kwenda na kanai chini anamueleza, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Babako hakuwa hivi miaka hii, miaka hii. Ulipatikana hapa, hii ni neema. Babako hakufanya, babako alivunja hapa, yeye anajenga. Alikuwa kinyume hata na huyu. Alikuwa kinyume na huyu mfalme pia. Na alipokuwa anaendelea kuwa na nguvu katika utawala, atakuja kumuondoa. Atakuja kumuondoa. Endelea Wafalme tafadhali. Wafalme 21, bado tuangalia dhambi za Manasseh. Tumeona miungu, tumeona machukizo, tumeona uchawi, tumeona alikuwa anaangalia nyakati.
Akamtoa kafara mwanawe mwenyewe katika moto, akafanya uchawi na uaguzi, akataka shauri kwa wapiga ramli na kwa mizimu, akafanya maovu mengi sana machoni pa Bwana na kumghadhabisha. Akachukua nguzo ya Ashera aliyoichonga na kuiweka katika hekalu,
Akachukua nguzo ya Ashera
aliyoichonga na kuiweka katika hekalu
aliyoichonga na kuiweka katika hekalu
ambalo Bwana alikuwa amemwambia
ambalo Bwana alikuwa amemwambia
Daudi na mwanawe Solomoni,
Daudi na mwanaye Solomoni, katika hekalu hili na katika Yerusalemu niliyoichagua
katika hekalu hili na katika Yerusalemu niliyouchagua kutoka kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele.
kutoka kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele. Yeye jina la Mungu liko hapo, yeye analeta miungu ya Ashera. Waweza angalia mstari wa 1 umefika 7, waweza angalia 8.
7. Sitaifanya tena miguu ya Waisraeli,
Endelea.
sitaifanya tena miguu ya Waisraeli tange tange kutoka nchi niliyowapa baba zao, ikiwa watakuwa waangalifu kufanya kila kitu nilichoamuru na kuishika sheria yote ambayo walipewa na Musa mtumishi wangu.
Mstari wa 9.
Lakini hawa watu hawakusikiliza.
Ya, hao watu hawakusikiza, Manasseh pia hakusikiza. Endelea.
Manasseh akawapotosha.
Manasseh akawapotosha. Manasseh akawapotosha. Haisemi watu sawa, watu wanaweza jipotosha, lakini maandiko yanasema Manasseh sasa yeye ndo alikuwa kiongozi wa kuwapotosha. Manasseh aliwapotosha. Manasseh huyu aliwapotosha. Akawa nabii wa uongo. Anapotosha kundi ambalo Mungu amemwekea. Next.
Lakini hawa watu hawakusikiliza. Manasseh akawapotosha hivyo kwamba walifanya maovu mengi kuliko mataifa ambayo Bwana aliangamiza mbele ya Waisraeli.
Mstari wa 10.
Bwana akasema kupitia watumishi wake manabii, Manasseh mfalme wa Yuda ametenda dhambi hizi za kuchukiza.
Ya Bwana akasema, Mungu alikuwa anatumia manabii, Isaia akiwa mmoja wao. Mungu akaongea kupitia nabii Isaia akimwambia Manasseh, Manasseh. Mungu anasema Manasseh, Manasseh amewapotosha. Manasseh ameharibu kila kitu. Manasseh anajaza huzuni katika moyo wa Mungu. Manasseh amewafanya Waisraeli wamwache Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, wainamie miungu mingine. Manasseh amesahau. Manasseh amesahau mahali ametoka. Manasseh amesahau, hivyo ndio Mungu analalamika. Na hao manabii wakaendelea kumhubiria, kumhubiria, kumhubiria Manasseh, kumhubiria. Manasseh anakasirika, na kwa sababu Manasseh ana miungu ndani yake, Manasseh haogopi kumua mfalme samani, nabii Isaia, haogopi kumua. Haogopi kumua kwa sababu moyo wake sasa si ule wa babake. Atamua. Endelea tafadhali.
Manasseh mfalme wa Yuda ametenda dhambi hizi za kuchukiza, amefanya maovu mengi kuliko Waamori waliokuwepo kabla yake.
Amefanya maovu mingi hata zaidi ya Waamori. Waamori ni wale watu ambao hawamjui Mungu, watu wa mataifa.
Waamori, watu waovu. Mungu anasema Manasseh amefanya uovu mwingi hata zaidi ya wale watu waovu kabisa. Wale watu ambao hamjui Mungu, Mungu anasema hata afadhali hao. Anasema akiangalia na Manasseh, Manasseh amefanya uovu zaidi. Amesahau. Huwa alikuwa kwa kiuno cha babake, babake akiamua njoo upumzike. Babake anasema hapana, niruhusu nizae Manasseh, niongezee Mungu, nisamee. Mungu anamuongezea. Manasseh anapatikana. Manasseh anasahau mahali pake haifai iwe duniani. Anafaa asizaliwe. Lakini anafanya uovu kwa sababu kuna kitu amesahau. Mimi na wewe pia tutakuwa hivyo. Endelea tafadhali.
Amefanya maovu mengi kuliko Waamori waliokuwepo kabla yake, na ameiongoza Yuda katika dhambi kwa sanamu zake. Kwa hiyo hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa Israeli, nitaleta maafa makubwa juu ya Yerusalemu na Yuda, kiasi kwamba masikio ya kila mmoja atakayesikia habari zake yatawasha.
Ya Mungu anasema ataleta hukumu. Mungu anasema ataleta hukumu. Mungu anasema kwa sababu ya Manasseh Mungu ataleta upanga. Mungu atahukumu. Waona penye Manasseh amefanya hukumu je kwa Waisraeli. Manasseh anafanya hukumu je kwa Waisraeli. Manasseh yule ambaye alikuwa astahili kuzaliwa anafanya hukumu, sasa inakuja kwa nyumba ya Waisraeli. Manasseh hata watu wanasema hata afadhali babake angeondoka tu. Hata Nabii Isaia anasema hata afadhali huyu baba angeondoka tu kwa amani. Huyu mtoto ambaye amezaliwa katika hii miaka ya bonus, huyo ndio mwasi kabisa, amewasha hasira ya Mungu katika Israeli. Manasseh amewasha hasira ya Mungu Yerusalemu. Manasseh amesahau mahali ametoka. Hivyo ndio Mungu anasema analeta hukumu. Endelea tafadhali. Ati
Nitanyoosha juu ya Yerusalemu kamba ya kupimia iliyotumika dhidi ya Samaria na timazi iliyotumika dhidi ya nyumba ya Ahabu. Nitaifutilia mbali Yerusalemu kama mtu afutaye sahani, nikiifuta na kuifunikiza.
ya Mungu anasema Yerusalemu ataifutilia mbali. Yaani kama venye sahani iko na uchafu, ukiosha sahani huwa wafuta, si ndio? Mungu anasema Yerusalemu kuna watu. Mungu anasema atawafutilia mbali Yerusalemu. Atawafutilia mbali kama ile siku za Noa. Atafutilia mbali kila kitu ambacho kiko Yerusalemu. Shida ni nani? Huyu mtoto. Huwa wajiona hivi lakini wajiona wewe ndio shida ya wengine. Wajiona wewe ndio shida. Huyu mtoto anafanya hivi. Anafanya watoto wachanga watakuja kushikwa, wauawe. Anafanya wamama watakuja kubakwa. Huyu Manasseh anafanya watoto watakuja kuchinjwa. Huwa wajiona hivyo katika hali ambazo yale maisha nyuma umeishi. Wajiona hivyo. Mungu anataka jione hivyo. Mungu anasema nitaiosha Yerusalemu, nitaifutilia mbali hii kwa sababu ya dhambi ambazo Manasseh amezifanya. Watu wanasema mtoto hata afadhali asingezaliwa. Watu wanasema kwa nini Mungu limeongezea mfalme Hezekia hii miaka 15 huyu mtoto akazaliwa? Manake chenye anafanya ni wasi. Kiongozi ambaye hana hofu ya Mungu, kiongozi ambaye anapoteza watu. Amewasha hasira ya Mungu. Manasseh. Endelea tafadhali. Na Mungu anasema katika Luka 17, Luka 17 mstari wa kwanza. Naongea kuhusiana na mtu akiwa anafanya wenzake waanguke, anafaa afungwe jiwe. Afungwe jiwe, alafu atupwe wapi? Ukifika unaweza soma atupwe kwa maji.
Kina kirefu.
Manasseh atupwe
Kwenye kina kirefu zaidi.
Yes, atupwe kwenye kina kirefu zaidi. Manasseh hastahili kuishi. Manasseh anafaa afungwe. Elewa hapa sasa. Manasseh yuko chini ya hasira ya Mungu, si yetu. Ameleta nafsi nyingi. Anafaa afungwe kamba, jiwe kubwa sana. Jiwe kubwa sana. Manasseh aingizwe kwa kina kirefu sana cha maji. Manasseh hafai kuishi. Manasseh hangestahili kuishi. Manasseh anafaa ashikwe, afungwe jiwe la kusagia, atupwe. Luka 17 mstari wa kwanza.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mambo yanayosababisha watu watende dhambi hayana budi kutukia,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mambo yanayosababisha watu watende dhambi hayana budi kutokea,
Lakini ole wake mtu yule anayesababisha.
Lakini ole wake, Mungu anasema ole wake, Yesu anasema ole wake yule ambaye atasababisha.
Ingekuwa heri kama mtu huyo
Ingekuwa heri kama mtu huyo
angefungwa jiwe la kusagia shingoni
ya hilo jiwe tumelichora, hii ndio Manasseh anafaa jiwe la afungwe jiwe la kusagia shingoni na afanye nini?
na kutoswa baharini
Atupwe baharini,
kuliko kumsababisha mmojawapo wa hao wadogo kutenda dhambi.
kuliko kumsababisha mmoja wapo hao wadogo kutenda dhambi.
Kutenda dhambi.
Hiyo ndio hukumu Manasseh anafaa apewe. Hiyo ndio hukumu Manasseh anafaa apewe. Manasseh astahili rehema. Manasseh astahili rehema, anastahili jiwe. Tuko pamoja? Kuna kitu Mungu anataka tuzidi kuona, tuone yeye kuwa hai na yeye kusahau na yeye ule uovu, zile dhambi ambazo amezifanya na ile hukumu anastahili kupewa. Hukumu ni afungwe jiwe atupwe katika kina kirefu. Hiyo ndo anastahili kwa ule uovu ambaye amefanya, kwa yale majanga ambayo ameleta kwa mji wa Yerusalemu, astahili kuishi Manasseh. Ukiangalia mstari wa 14 Wafalme 21 mstari wa 14,
Wafalme wa Pili 21 mstari wa 4, mstari wa 14, nitawakataa mabaki wa urithi wangu na kuwatia mikononi mwa adui zao.
mstari wa 14,
Watapokonywa mali zao na kutekwa nyara na adui zao wote,
anafanya Yerusalemu itekwe nyara, anafanya Yerusalemu wakati na Mungu, na maadui wa Yerusalemu wamepewa nguvu kwa sababu ya dhambi ya nani? Manasseh. Endelea tafadhali.
kwa sababu wametenda uovu machoni pangu
Wametenda uovu machoni pangu.
na kunighadhabisha tangu siku baba zao walipotoka Misri mpaka siku ya leo.
Yes. Waweza soma 16.
Zaidi ya hayo, Manasseh pia alimwaga damu nyingi isiyo na hatia.
Zaidi ya hayo mpaka hapo, Manasseh alimwaga damu nyingi isiyokuwa na hatia, damu ambayo inaaminika katika historia ya wafalme. Manasseh alimua Isaia. Manasseh ndo aliua Isaia. Historia inaeleza hivyo. Alimua vipi? Historia inaeleza kwamba Isaia alimpinga Manasseh, akampinga Manasseh, akaona kama ambaye anakuwa provoked. Sawa, anakuwa provoked. Alafu Manasseh akatumana huyu nabii auawe. Akakimbia kwa mti. Isaia akakimbia kwa mti. Alipojificha kwa mti, historia inaeleza hivi. Wakaja kumwambia amejificha kwa mti. Manasseh akaambiwa amejificha kwa mti. Manasseh akasema kateni huo mti. Mti, historia inasema ukakatwa. Akakatiwa hapo ndani. Ukisoma Waibrania imeeleza venye walikatwa na soo, walikatwa na soo Waibrania. So huyu mfalme alifanya hivyo. Huyu mfalme ambao huyu nabii alikuwa msaada mkubwa wa babake mpaka habari ya kwamba sasa hutakufa. Umepewa miaka 15, miaka 10. Hii habari njema ambayo yafaa habari njema kwa Manasseh, ilikuwa habari njema kwa babake kwa miaka 15. Basi Manasseh anafaa afurahie huyu nabii. Afurahie kwa sababu ametumika kueleza hii miaka 15, kwa sababu yeye amepatikana katika hiyo miaka 15. Anafaa akimwona nabii afurahi ndani ya moyo wake, lakini alitoa amri akatwe, auawe, akatwe pamoja na mti. Waibrania yaeleza, Waibrania 11, baba zetu wenye imani, Isaia akiwa mmoja wao, ambao historia ikiunganisha Waibrania 11 na 11 na 35, 36 na 37.
Waibrania 11 mstari wa 35,
Ya.
wanawake walipokea watu wao,
Endelea.
wanawake walipokea watu wao waliokuwa wamekufa, Wakafufuliwa. Lakini wengine waliteswa nao wakakataa kufunguliwa ili wapate ufufuo ulio bora zaidi. Wengine walidhihakiwa na kupigwa, hata walifungwa minyororo na kutiwa gerezani.
37.
Walipigwa kwa mawe, walipasuliwa vipande viwili kwa msumeno,
Walipasuliwa vipande viwili kwa msumeno. Inaaminika katika historia ya wafalme wa Israeli, Manasseh alitoa amri Nabii Isaia akatwe na msumeno, akatwe na msumeno. So akiwa hapo damu za mwagika. Hata ajali anakatwa na msumeno, anakatwa na msumeno, damu inamwagika. Rejelea tena 37.
walipigwa kwa mawe, walipasuliwa vipande viwili kwa msumeno,
Walipigwa kwa mawe, walipasuliwa vipande viwili kwa msumeno, waliuawa kwa upanga,
waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo
walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo na mbuzi, wakiwa maskini,
na mbuzi, wakiwa maskini, wakiteswa na kutendwa mabaya.
wakiteswa na kutendwa mabaya. Ya. Huo ndo uovu ambao mfalme alifanya, kwa sababu alisahau neema. Ukiangalia pia Yeremia, mojawapo ya dhambi zake zilifanya Israeli ihukumiwe hata baada ya kufa. Sawa? Hata baada ya kufa, baada ya Manasseh kufa, Mungu bado alikumbuka dhambi ya Manasseh na akapiga Israeli kwa dhambi ya Manasseh, licha kwa tangala toba yake. Mtu anakufa, alafu Mungu anakuja anakumbuka dhambi ya yule mtu alikufa, alafu anapiga tena Israeli. Uwezo venye alifanya uovu na uwezo na neema kubwa katika huyu baba alikuwa aondoke, lakini akamlilia Mungu apate mtoto aongoze watu wake. Huyo mtoto amepatikana kwa miaka ambayo ni bonus, alikuwa asione jua na anaishi maisha haya. Kusahau. Kusahau. Weza soma Yeremia 15 mstari wa 4. Yeremia 15 mstari wa 4.
Yeremia 15 mstari wake ni wa 4. Nitawafanya wawe machukizo kwa falme zote za dunia,
Nitawafanya wawe machukizo kwa falme zote za dunia
kwa sababu ya kile alichofanya Manasseh mwana wa Hezekia,
kwa sababu ya kile alichofanya Manasseh mwana wa Hezekia,
mfalme wa Yuda huko Yerusalemu.
mfalme wa Yuda huko Yerusalemu. So kwa sababu ya ile dhambi ambayo Manasseh alifanya, Mungu anakumbuka maovu ya Manasseh, alafu anapiga tena Waisraeli. Wapendwa, kusahau neema na kusahau mahali Mungu amekutoa. Sisi tumetolewa katika shina la dhambi, katika tumboni sisi ni wenye dhambi. Na tukibaki hapo ni hasara, jehanamu milele. Tuko duniani tufanya nini? Tutubu, tugeuke, tumwamini Yesu, tuishi maisha matakatifu. Matakatifu mpaka mwisho. Matakatifu mpaka mwisho. So nisisahau hiyo. Usisahau hiyo. Nisidrag miguu. Nani? Usifanye hivi. Usifanye hivi. Mlango umefunguliwa wokovu kwa uwezo wa Mungu. Nenda. Tubu, geuka kutoka kwa dhambi. Tubu, tubu kweli, wachana nayo, Mungu amekupatia nguvu. Usidrag miguu. Siseme kudrag miguu, nasema kudrag kwa kiroho. Inaweza kuwa Mungu amenipatia nuru, amekupatia nuru, lakini naenda pole pole kwa ile nuru. Mwisho wa siku utasahau, utaishi maisha machafu hata zaidi ya Muislamu ambaye hamjui Yesu Kristo. Utaishi maisha machafu. Ya, nisisahau. Niwe very firm, very strong kwa kile ambacho Mungu anakupatia. Si the left wala right. Hapo hapo umejua ukweli, kaa hapo. Songa mbele na hiyo nuru ambayo Mungu anakupatia. Alisahau. Baada ya hiyo uovu mwingi akaufanya. Mungu akamwadhibu. Mungu anainua taifa alafu anapiga watu wake. Mungu ana hiyo tabia. Mungu aliinua taifa alafu akampiga. Baada ya kupigwa na hasira ya Bwana ndo alipata toba. So, ni uangalie ni wapi umepigwa na wataka upigwe mara ngapi na Bwana. Maanake kuna watu wanapigwa wageuki, wanapigwa wageuki, wanapigwa wageuki. Mwisho wa siku Mungu anasema chukua nafsi yake sasa. Hata nichukue pumzi yangu.
Huyo mweke jehanamu. Wapendwa, ingekuwa ni wewe. Waona watoto wanashikwa, wanabakwa, wamama wajawazito wanakatwa, watoto wanamwagika, kwa sababu ni taifa lilienuliwa ambalo alimjui Mungu. Mungu analitia nguvu, alafu analibwaga pale pa. Sasa wewe umefungwa, waona haya yote na macho yako, na wewe ndio umesababisha. So kuna kitu kikaanza kufanya kazi kwa moyo wa Manasseh. Waona majengo yanachomwa, alafu ambao wewe ndio umesababisha. Ni sawa na wajifundisha pikipiki. Sawa? Alafu waenda njia isiyo. Alafu mtu yuko na gari la watoto wa shule wako hapo ndani. Anakuona waja hivi. Ajaribu kuwepa hilo gari liingie bridge. Watoto wako hapo. Na wewe ndio tu kichwa chako ama kichwa changu ambacho hakikuwa sawa vizuri, tukaenda njia ambayo sio. Alafu asikugonge, alafu hilo gari liingie bridge. Alafu ukiangalia wale watoto, una watoto wengi bridge, wanalia, wanakunywa maji wakizama. Nini itagonga kwa moyo wako? Nini itagonga katika moyo wako? Utashuka chini. Mungu alifanya hivyo na Manasseh. Manasseh alikuwa anaona penye wanajeshi ambao hawamjui Mungu kabisa wanatendea jeuri wa Israeli. Na anaona yeye ndio sababu. Acha tuangalie Mambo ya Nyakati, tuangalia toba sasa. Tumeangalia dhambi zake, neema, tunaangalia toba ya Manasseh. Toba ya Manasseh, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya pili, Second Chronicles 33 mstari wa 10, 33 mstari wa 10, Second Chronicles 33:10.
Bwana akasema na Manasseh pamoja na watu wake,
Bwana akasema na Manasseh pamoja na watu wake, lakini hawakumjali Bwana.
lakini hawakumjali. Hivyo Bwana akaleta juu yao majemedari wa jeshi la mfalme wa Ashuru,
Bwana akaleta majeshi, endelea,
ambao walimchukua Manasseh kwenda kifungoni,
ambao walimchukua Manasseh wakampeleka kifungoni.
wakaweka ndoana katika pua yake.
Hii pua akaekwa ndoano. Ona ndoano ikaekwa kwa hiyo pua ka, alafu akawa anafanya nini? Anavutwa hivi kama mbwa, akawa anavutwa kama mfalme, anavutwa kama mbwa, anavutwa, anavutwa, akiangalia anaona nyumba zinachomwa, watu wanachinjwa, anaona akifanya nini? Akipelekwa. Hii ndio hasira ya Mungu ilikuwa inawaka juu yake. Hasira ya Mungu ilikuwa imewaka juu yake kwa sababu yule uchafu amefanya. Mwenye dhambi yote yuko chini ya hasira ya Mungu. Inawaka. Endelea.
Hivyo Bwana akaleta juu yao majemedari wa jeshi la mfalme wa Ashuru, ambao walimchukua Manasseh kwenda kifungoni, wakaweka ndoano katika pua yake, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumpeleka Babeli.
Wakamfunga kwa pingu za shaba na kumpeleka Babeli, akafungwa, akapelekwa Babeli. Endelea.
Katika dhiki yake,
Katika dhiki. Ona, katika dhiki, saa zingine Mungu anaruhusu dhiki. Upate dhiki hata katika maisha, na katika hiyo dhiki jua kutumia dhiki. Katika hiyo dhiki Mungu anataka nijue kuitumia. Dhiki ni kwa sababu gani? Ule uovu amefanya, amewapaka nabii ambaye alikuwa nabii kwa babake na ni nabii kwake, akamua. Lakini katika hiyo dhiki sasa,
katika dhiki yake akamsihi Bwana.
katika dhiki yake Manasseh katika dhiki akamgeukia nani tena? Bwana. Ametambua kitu kimoja, babake katika dhiki, babake aligeukia nini? Aligeukia ukuta, na akajua baba alipogeukia ukuta, huyu mfalme ambaye amemuua Samahani. Huyu nabii ambaye amemua hakupita hata lango. Mungu akasikia, alafu akafanya nini? Akamjibu, akarudi, akamuongeza miaka 15, na katika hii 15 yeye amepatikana. So akajua kuna Mungu, Mungu atanisikia. So hizo dhambi zote ambazo amefanya, haujafanya hata nusu yake. Huu uchafu wote ambao amefanya, mimi sijafanya hata nusu yake. Yeye amefanya zaidi. Zaidi. Haujaweka nyumba za wachawi ndani ya kanisa, yeye amefanya hivyo ndani ya hekalu la Bwana. Haujaua hivi, yeye ameua na chuki na hata na tendo. Damu nyingi sana amemwaga. Lakini katika uchafu huo, katika dhiki hiyo, kuna kitu kikafanya kazi ndani ya moyo wake. Mlilie Bwana katika hiyo dhiki. Katika hiyo dhiki akageuka na yeye akaanza kumlilia Mungu. Mungu naye kumbe ameweka sikio lake hivi. Mungu ndio upendo. Mungu akasikia. Endelea tafadhali.
Katika dhiki yake akamsihi Bwana Mungu wake na kujinyenyekeza sana mbele za Mungu kwa baba zake,
Na kujinyenyekeza
Mbele za Mungu kujinyenyekeza sana.
sana sana. Kwa nini anajinyenyekeza sana? Anajinyenyekeza sana. Manasseh anashuka kama ni kwa magoti, Manasseh anashuka kabisa sana. Anashuka sana, yani si eti kidogo, alafu Manasseh anashuka sana. Maana anajua ule uovu amefanya, aende tu mbele za Mungu. Mungu, najua nimekosa. Anaona Mungu bado hatalisikia. Moyo wake unashuka sana. Huzuni ya kiungu, huzuni ya kiungu mpaka ifanye kazi. Huzuni ya kiungu toba. Toba wokovu. Licha kuwa alikuwa ameokolewa. Sasa ni huzuni ya kiungu, toba, aregeshwe katika wokovu. Aendelee. Alikuwa ameteleza. Aregeshwe. Biblia ya Kizungu inasema hivi, hili neno tuliangalie kwa makini. And when he was in affliction, he besought the Lord his God and humbled himself greatly. Greatly. Si nimenyenyekea, si nakutana mpendwa, bado na nyenyekea. Inasema nyenyekea zaidi. Zaidi. Nyenyekea zaidi. Na hivi ndio huwa mimi na wewe Mungu anataka tuone tufanye. Na huwa tufanye hivi. Kama unyenyekei zaidi, inamaanisha bado kuna uzuri ndani ya moyo wako ama ndani ya moyo wangu. Lakini yule mtu mwovu kabisa, mwovu kabisa, ndio ananyenyekea kabisa kwa sababu anajua hana chochote kizuri na amefanya uovu na uasi mbele za Bwana. Na unaponyenyekeza hivyo kwa nguvu, Mungu anasema nimemwona Manasseh. Anasema yote siyahesabu. Nitakusikia. Lakini alijinyenyekeza zaidi.
Sana.
So hapo huko katika hali yako huko ni vyema. Hapo niko ni vyema. Mungu anataka tunyenyekee sasa zaidi. Zaidi. Manasseh alifanya hivi. Ya alafu endelea tafadhali.
Katika dhiki yake akamsihi Bwana Mungu wake na kujinyenyekeza sana mbele za Bwana, mbele za Mungu wa baba zake. Naye alipomuomba Bwana akaguswa na kule kusihi kwake.
Naye alipoomba Bwana akaguswa, alinyenyekea chini kabisa. Mungu anaona mtu ameniudhi, mpeleke ashikwe, peleke huko. Lakini Mungu anageuka. Anaona amenyenyekea zaidi, anamlilia Bwana, anamlilia Mungu, anaangalia, Mungu anaguswa kwa moyo. Mungu anaguswa kwa moyo. Anasema licha kuwa amenifanyia haya, amefanya uovu zaidi ya mfalme yote yule, lakini Mungu anaguswa, attach. Hiyo inaweza badilisha kila kitu. Sijui umefikia wapi katika wokovu, lakini najua uko mahali Mungu amekuweka. Na kama uko ndani ya wokovu, naamini moyo wa Mungu huguswa. Nyenyekea zaidi. Wanyenyekea kwa nini? Kwa kutubu, kwa kukiri uovu na kugeuka kutoka kwa chochote kile na kuendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, kwa sababu wokovu huja kwa imani. Kile ambacho umekuwa ukikisikia ndicho hicho ndio Mungu atakitumia, ndicho hicho ndio Mungu amekitumia. Endelea tafadhali.
Naye alipomuomba Bwana akaguswa na kule kusihi kwake na akasikiliza kilio chake, na hiyo akamrudisha Yerusalemu na kwenye ufalme wake.
Akasikia kilio chake, Mungu akamrejesha tena pale pale. Angalia upendo wa Mungu. Haya yote. So yako yako vipi mpendwa? Yako yako vipi mpendwa ambao unasema mimi sidhani kama Mungu anaweza nisamea. Mungu anaweza. Jinyenyekeze chini zaidi. Manasseh amefanya makubwa sana, maovu. Na alipata neema kubwa sana na alichafua. Lakini moyo wa Mungu unaguswa. Watu wanaponyenyekea zaidi. Watu wanaponyenyekea zaidi. Endelea tafadhali.
Ndipo Manasseh akatambua kwamba Bwana ndiye Mungu.
Ndipo Manasseh akatambua kwamba Bwana ndiye Mungu. Mungu anasema watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakijinyenyekeza, wakigeuka kutoka kwa uovu wao, Mungu anasema atawasikia, atawasamehe na ataponya nchi yao. Hiyo ni toba na kugeuka kutoka kwa uovu. Mungu anasema atasikia, hatuko mbali kumaliza. Mungu anasema atasikia. Mungu alisikia wakati wa Manasseh.
15 inasema akaondolea mbali miungu ya kigeni na kuondoa sanamu kutoka hekalu la Bwana.
Endelea tafadhali. Waweza soma 14 kwanza.
Baadaye
Baadaye Manasseh baada ya kurudi, Manasseh baada ya kuregeshwa, moyo wake sasa uko vipi unafikiri? Amepata amenyenyekea, ameona makosa, amemlilia Bwana, ameshuka, Mungu amempatia neema, sasa amemlilia, Mungu amesikia, ameregeshwa kwa kiti chake. Wafikiri atafanya nini? Ataendelea na yale yale? Never. Never. Toba huwa inaenda na matunda. Repentance inaenda na matunda. Amegeuka kutoka kwa uovu. Sasa zile kazi atafanya ni atavunja kile alichokitengeza. Na kuta ambazo zile ambazo za stahili zijengwe Yerusalemu atazijenga. Naweza soma 14. Hizi ndio kazi za toba. Toba lazima itoe matunda na hizi ndio matunda yake. Naweza soma tafadhali.
Baadaye akajenga ukuta wa nje wa mji wa Daudi.
Baadaye akajenga ukuta. Sasa ni yule si yule Manasseh wa kwanza, ni Manasseh yule mwingine ambaye amerudi. Amerudi kwa nini? Repentance. Na lazima kazi zionekane. Toba ni matendo. Kugeuka kutoka kwa moyo, fikra, akili na matendo ya onyeshe. Anajenga ukuta sasa. Endelea.
Baadaye akajenga ukuta wa nje wa mji wa Daudi magharibi mwa chemichemi ya Gihoni katika bonde hadi kufikia ingilio la lango la samaki, na akakizunguka kilima cha Ofeli. Pia akaufanya kuwa mrefu zaidi. Akaweka majemedari katika miji yote ya Yuda iliyokuwa imejengewa ngome.
Yeah. Sasa Mungu anamwangalia na ye amekubaliana na Mungu. Mungu kiniregesha, Mungu nitakutumikia. Sema kweli Mungu, nimefanya haya yote. Mungu, haya yote nimeyafanya, nihurumie, nisamee, nihifadhi, niregeshe Bwana. Vile vile kama Samson alikuwa analia. Hivyo hivyo Mungu anasikia, anampa second chance. Hivyo hivyo ambao unaisikia. Naja kwa Mungu, ndio nimekosa, ndio peana moyo wako wote. Mungu nihurumie. Sitarejea tena huko kabisa, sitarejea tena huko tena. Ya Mungu atakuonyesha Kristo na utaokolewa na utakuwa na hakikisho na usirudi tena huko. Hiyo ndio Manasseh.
Amen.
Hiyo ndio Manasseh. Vile vile Mungu alifanya na Morris. Morris amefanya uchafu kweli. Mungu amemnyenyekeza kweli. Ya na Mungu amemwonyesha Kristo na hajaregelea katika uovu huo wote mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na aendelee kumtumia kama mwinjilisti wake.
Amen.
Yes, hivyo ndio Manasseh anafanya, ni toba hiyo, endelea.
Akaondolea mbali miungu ya kigeni na kuondoa sanamu kutoka hekalu la Bwana pamoja na madhabahu zote alizozijenga katika kile kilima kilichojengwa.
Yeah, zile sanamu akaenda kaziondoa, zile ambazo alikuwa anaweka, akaondoa kila kitu. Sasa anafanya marekebisho. Anafanya marekebisho. Mahali amemkosea Mungu, anakuja sasa anakaa katika njia za nani? Njia za Mungu. Toba watu wengi na ni shetani amepotosha hii jina toba ama repentance. Wanaona tu ni kitu kidogo. Nilikuwa nalewa hapa, nimemwamini Yesu, sasa silewi, lakini nazini. Siku nimetubu. Na ili hii zina Sawa, sizini. Nachukia. Si mtu mlevi na kuzini. Sasa wazunguka tu. Toba sivyo. Toba ni kutambua umemkosea Mungu kweli. Na Mungu amekunyenyekeza kweli, umehuzunika kweli katika moyo na upangi tena kurejea huko kabisa. Mwambie Mungu ninyenyekeze, Mungu nihurumie, Mungu niondoe mahali hapa, Mungu niokoe, Mungu nionyeshe Yesu Kristo, Mungu nisaidie nisikie, Mungu nipatie imani ya Kristo niokolewe. Na Mungu anatenda. Na huku hutaki tena. Hutaki kabisa hata kusikia. Ndio Manasseh anafanya. Hii miungu Manasseh wewe ndio umeweka, toa. Lakini toa hiyo miungu. Manasseh ni mwingine, inatolewa. Kitu kimefanyika katika nini? Katika moyo. Change, mind imechange, mind, heart imechange, na matendo pia yanafanya nini? Yana change. So toba lazima iwe na matendo yaliyobadilika vile Manasseh anafanya. Endelea tafadhali. 16.
15 nilikuwa sijamaliza. Akaondoa mbali miungu ya kigeni na kuondoa sanamu kutoka hekalu la Bwana pamoja na madhabahu zote alizozijenga katika kile kilima kilichojengwa hekalu na katika Yerusalemu, akazitupa nje ya mji.
Akazitupa nje huko. So toba ni nini? Ni kugeuka kutoka kwa uovu. Ezekieli 18 mstari wa 30. Ezekieli 18 mstari wa 30. Nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote mlio yatenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. 31 anasema tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda. Ezekieli amefanya hivyo? Samani. Manasseh amefanya hivyo? Hiyo ndio toba. Yaani vile vile imekuwa kwa Ezekieli 18:30 na 31 anafanya hivyo. So toba yako na toba yangu na toba za wale wako ndani ya Kristo wanaendelea zinafaa zifanane na kama nani? Manasseh. Zinafaa zifanane na Ezekieli 18. Nataka kusoma. Sawa. Ezekieli 18 shaisema mstari wa 30 na 31. So hiyo ndio toba. Hiyo ndio toba ambayo inapendeza moyo wa Bwana. 16.
Kisha akarudisha madhabahu ya Bwana na kutolea juu yake dhabihu za sadaka za amani pamoja na sadaka za shukrani. Naye akaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli.
Yeah, moyo wake kwa change, akawa anatoa sadaka sasa kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, akaambia Yuda, Yuda, nyinyi Yuda nyote mtoleeni sadaka nani? Bwana. Regesheni mioyo yenu kwa nani? Kwa Mungu. 17.
Lakini hata hivyo watu wakaendelea kutoa dhabihu mahali pa juu pa kuabudia miungu, lakini wakimtolea Bwana Mungu wao peke yake.
Yeah, so kwa kusoma Matendo ya Mitume 26:20, Matendo ya Mitume 26:20, ukifika tusoma Matendo ya Mitume, alirejeshwa kwa nguvu zaidi na akatenda kazi. Matendo ya Mitume 26:20. Nani?
Bali kwanza niliwahubiria wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayofuatana na kutubu kwao.
Yeah, Mungu anasema watu watubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Ni dhambi gani umekuwa ukiishia? Ni kutubu na kumwamini nani? Na kumwamini Yesu Kristo. Kutubu inaendana na kugeuka kutoka kwa uovu, kugeuka kutoka kwa dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 26, Matendo ya Mitume 26:20. Tumgeukie Mungu, tutubu na tutende. Rejelea tena tafadhali.
Bali kwanza niliwahubiria wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao.
Ya, kutubu ni kugeuka kutoka kwa uovu wote, makosa yote na dhambi zote, na kumwamini nani? Kumwamini Yesu Kristo. Ile damu ambayo ilimwagika pale msalabani, ile damu ambayo ilimwagika, niweke imani kwamba dhambi zangu na dhambi zako zimeoshwa na hiyo damu ambayo imemwagika. So toba ndo hatua ya pili. Huzuni ya kiungu kuhusiana na maisha umeishi itakuja kutoka kwa Mungu, na kuna toba, kugeuka kutoka kwa dhambi. Baada ya kugeuka kutoka kwa hizo dhambi ni kumwamini nani? Kumwamini Yesu Kristo. Ndio wokovu. Kugeuka kutoka kwa uovu na dhambi na makosa na kuweza Mungu kuendelea kuzikiri na kusikiza Injili ya Yesu Kristo na kuachana nazo na kuamini Yesu amepeleka dhambi zako pale msalabani, zangu pale msalabani. Mungu akamhukumu Yesu Kristo pasipo dhambi yoyote yeye kutenda, zako na zangu zike kwa Yesu. Mungu akamhukumu Yesu ili mimi na wewe dhambi zetu zioshwe. Repentance inaenda na faith. Nimegeuka kutoka kwa uovu, nimewachana nazo, sitaki tena. Na mbona nimwamini sasa nani? Kristo. Ziligongelewa pale msalabani. Yesu alipelekwa msalabani. Yesu akasema neno la mwisho msalabani kwamba kupitia damu yake na mauti yake dhambi zako na zangu zimefanya nini? Zimekwisha na zimelipwa. Nisiregee tena, usiregee tena huko. Hivyo ndio Mungu anasema twageuka kutoka kwa dhambi tukitazama mtu ambaye ni Kristo Yesu. Yohana 1:29. Mungu anasema siku ya pili yake
Amwona Yesu anakuja kwake,
Yohana anamwona Yesu anakuja kwake, akasema,
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi, aichukuae dhambi. Kuchukua ni yeye amefanya nini? Amechukua. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Baada ya kugeuka kutoka kwa dhambi ni kuamini kwamba hizo dhambi Yesu Kristo amefanya nini? Amezichukua. Baada ya kutubu ni kuamini kile ambacho nimetubu, niweke imani kwamba Yesu amefanya nini? Amekichukua. Nimetubu nini? Uovu, uzinzi, mpaka ile dhambi ambayo nimerithi kutoka kwa Adamu. Ile umerithi pia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Adam. Nani amechukua? Yesu amechukua. So nisishinde hapo kuangalia nimegeuka, nimetubu. Nimetubu kwa hizi sizifanyi tena. Geuka kutoka kwa hizo, alafu amini Yesu amefanya nini? Yesu amezichukua, na kama amezichukua, mimi sina tena. Sifai niendelee tena kuzitenda. Niamini kwamba Yesu alikuwa msalabani, akapigwa misumari, Mungu akahukumu uovu na hizo dhambi kwa mwili wa Yesu Kristo, ili wewe uoshwe na damu ya Yesu Kristo. Mimi nioshwe na damu ya Yesu Kristo. Niwe nimetubu na nimeamini Yesu amechukua na nimeoshwa, umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sahihi, hizo dhambi haziko tena. Hivyo ndio Mungu anasema. Tukimalizia Warumi 8 mstari wa 3, mahali Mungu alihukumu dhambi zetu ni msalabani kwa mwili wa Kristo Yesu. So niamini nimegeuka kutoka kwa uovu gani? Dhambi ya Adam tuliyoirithi na matendo ambayo tumeyatenda ambayo ni maovu. Zote hizo tumegeuka kutoka kwa hizo na tukamwamini Yesu amezichukua na tukaamini Mungu amezihukumu kwa Yesu Kristo kila moja. Unaweza kusoma tafadhali Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Tunasoma uwezo katika jina la Yesu. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtoa mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hizo dhambi ambazo umetubu zote, hizo dhambi ambazo umetubu zote, zote hizo umetubu, Mungu amekwambia imani ni kwamba Yesu Kristo amefanya nini? Amezichukua. Yesu amezichukua, si ndio? Ameenda nazo wapi? Msalabani. Mungu anasema yeye Mungu amezihukumu zote kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu amezihukumu zote dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu uko huru. Dhihirisha hiyo imani kwa ubatizo. Luka 16:16. Basi atakayeamini hivyo na kubatizwa, Mungu anasema ataokoka. Yeah. So hayo ndio Mungu ametaka tuyaone kupitia toba ya Manasseh.
Mungu azidi kutupatia imani wale ambao hawako ndani ya Kristo na wale ambao wako ndani ya Kristo pia, na wale ambao wako karibu katika ufalme venye Yesu alisema, ya kutusukuma zaidi kila wakati nikimkumbuka Manasseh alivyoregeshwa. Samahani hatujamaliza, nashukuru Mungu nimekumbuka hili. Tuangalie mwisho wa Manasseh. Tuangalie mwisho wa Manasseh. Nani anajua tunataka kusoma nini?
Ni mwisho wa Manasseh venye alimaliza.
Yeah. Nani anajua tunataka kusoma kitabu gani? Mathayo. Mathayo. Manasseh alimaliziaje? Mathayo
Mathayo 1 mstari wa kwanza.
1 mstari wa kwanza alafu mstari wa 10. Tusome. Huo ni ukoo sasa wa Yesu Kristo. Huyu Manasseh ambaye amefanya haya yote maovu, Manasseh ambao hangestahili kuzaliwa na akazaliwa na akafanya maovu, maovu, maovu. Manasseh akaregesha moyo wake kwa Mungu. Manasseh akamlilia Mungu, akamlilia Mungu. Mungu akasema nimesikia mtu akilia kule. Ni Manasseh. Manasseh amenyenyekea zaidi. Mungu akasema nitakuregesha. Akamregesha. Manasseh akamtumikia Mungu, akamtumikia Mungu, akamtumikia Mungu. Manasseh akifariki, Yesu Kristo anatumia hiyo njia ya Manasseh kuja duniani kupitia Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manasseh anapatikana kwa ukoo wa Yesu Kristo. Hii ndio neema ya Mungu. Huu ndio upendo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio upendo wa Mungu sasa.
Amen.
Naweza kusoma tafadhali Mathayo 1 mstari wa kwanza.
Mathayo 1 mstari wa kwanza, habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu.
Habari za ukoo wa
Yesu Kristo mwana wa Daudi
Yesu Kristo mwana wa Daudi. Ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
mwana wa Abrahamu.
Hii twasoma ni ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Mstari wa 10.
Hezekia akamzaa Manasseh,
Hezekia akamzaa Manasseh. Hezekia akamzaa Manasseh.
Manasseh akamzaa Amoni,
Manasseh akamzaa Amoni.
Amoni akamzaa Yosia.
Amoni akamzaa
Yosia.
Yosia. Manasseh akapata neema na rehema ya kuingia kwa ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia tu upana wa moyo wa Mungu katika msamaha. Alafu ni mahali gani umejifunika wewe? Moyo wa Mungu ni mpana kabisa. Mpana kabisa. Mungu akaruhusu mwekeni Manasseh hapo kwa ukoo wa Yesu Kristo ambako hastahili tukiangalia matendo yake. Hastahili Petro. Hastahili, na amefanya uchafu mwingi zaidi. Si zaidi wewe, si zaidi mimi. Nikijiweka kweli kwa uwezo wa Mungu na neno lake, ninyenyekeze kweli, sitaki tena chochote kile kiovu. Je, Mungu atakupokea? Mungu atakupokea. Mungu atanipokea. Yeah, Manasseh leo yuko katika ukoo wa Yesu Kristo. Tuamini tuombe. Ee Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako mtakatifu wa Israeli Baba. Asante Mungu kwa mafundisho haya ya imani kuhusiana na Manasseh Baba. Mungu umetuonyesha jinsi Manasseh angestahili kuzaliwa, angestahili kuishi chini ya jua Bwana. Na alisawa yoyote Bwana, akaishi maisha machafu kabisa, ya kukuudhi kabisa Bwana, na akafanya Yuda na hata Israeli Bwana, Yerusalemu iweze Bwana kuwa chini ya hasira yako mtakatifu wa Israeli. Akafanya wamama Bwana wanajisiwe, wauliwe, watoto wa changa Bwana, njaa ikaingia Israeli Bwana, moto ukaingia Israeli Bwana kwa ajili ya dhambi za Manasseh Bwana. Kila alipojinyenyekeza Bwana na akalia katika moyo wake, Mungu alimpatia nafasi nyingine Bwana. Mungu asante kwa upendo, asante kwa rehema Bwana. Tutakufananisha nini Bwana wewe tunayekukosea kila siku Bwana, lakini Bwana bado hujakata tamaa na sisi Bwana. Mungu tunaomba wale ambao wako ndani ya Kristo Bwana, wasaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa rehema zako Bwana, waweze kuingia kwa ukoo wa Yesu Kristo Bwana. Mungu kamwangalia Manasseh Bwana, ukasema Bwana amelia huyu, ameshuka huyu, amegeuka huyu, na Mungu akasema utamwacha. Ukaruhusu Bwana aweze kuingia katika ukoo Bwana wa mwanaye mpendwa Yesu Kristo Bwana. Mungu asante Bwana. Mungu hata sisi tuko mahali hapa Bwana, hata katika ushirika huu Bwana wa Africa Repent, Naomba Bwana utufikishe katika imani moja Bwana. Hata wale ambao wako nje Bwana, Bwana ona video hii Bwana. Mungu nenda uwasaidie Bwana. Nenda ukawabadilishe Bwana. Nenda ukawapatie huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu Bwana, kama vile ulivyomwokoa Manasseh katika yote hayo. Ndani kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Baba yetu, our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For power and glory and honor yours forever.